Watanzania wamehamasishwa kudumisha amani iliyopo nchini pamoja na upendo miongoni mwao ili kuepukana na migogoro ya ndani na hivyo kuliwezesha taifa kupiga hatua za maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Tupate taarifa zaidi.
Msaada huo wenye thamani ya shilingi 3,150,000 umekabidhiwa ikiwa ni sehemu ya shamla za kuuaga mwaka 2016 na kupokea mwaka 2017. Umetolewa na mbunge Silafu Maufi ambaye ameeleza kuwa kazi yake kubwa ni kupambana na changamoto za afya ya kina mama.
Na dhamira kubwa sana ya kujikita upande wa afya ya wanawake, ili na mimi na nyinyi tuweze kushirikiana katika kupunguza hivi vifo vya kina mama na watoto. Nimeanza ziara wilaya ya Sumbawanga, halmashauri ya Sumbawanga, nimekwenda Nkasi, nimekwenda Kalambo kuzungukia vituo vya afya katika kitengo cha kina mama. Kwa hiyo nako nimewapatia hizo shuka. Kwa hiyo leo nitakukabidhi shuka 13 pamoja na sabuni katuni 5 kwa maana ya usafi wa wodi ya kina mama wenzangu kule.
Kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa amemshukuru mbunge huyo kwa msaada na kueleza changamoto ya uhaba vifaa vya kuzalishia hasa mipira.
Kwa niaba ya kina mama wote tulioko kwa wodini, tunapenda sana kukushukuru. Tunashukuru kwa zawadi hii, tunashukuru pia kwa zawadi ya mashuka haya. Mimi mwenyewe binafsi leo nimeazima sabuni. Niliondoka nyumbani sio kama uwezo wa sabuni ila niliacha. Kwa hiyo nimepata hii sabuni, kwa kweli ninashukuru.
Asante sana.
Sasa unaweza kawaibia simu mwaka mzima na simu hauna gloves. Kwa ukiweza kutubebea gloves umetuokoa mno. Hii wewe ulijiongeza sana ukakumbuka na damu na sabuni na mashuka, tukushukuru mno, lakini naomba usitusahau.
Nikiripoti kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.